Jeshi la polisi mkoani Kagera linamshikilia aliyekuwa katibu tawala wa mkoa huo Amantius Msole na aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Bukoba Kevin Makonda pamoja na watu wengine wawili kwa tuhuma za kufungua akaunti bandia ya kusaidia waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera hivi karibuni.
Kamanda wa polisi mkoani Kagera Agustino Olomi amethibitisha kushikiliwa kwa watu hao wawili pamoja na mhasibu wa mkoa huo Simba Ufoo Swai, huku meneja tawi la CRDB mkoani Kagera Carlos Sendwa akiunganishwa katika uchunguzi wa tuhuma hizo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera.
Mapema majira ya saa 3 asubuhi, baadhi ya maafisa wa polisi wakiongozwa na afisa upelelezi wa mkoa Abel Mtagwa wakiwa na aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Kagera Amantius Msole wakiwasili katika ofisi ya mkuu wa mkoa na kisha kuondoka mara baada ya muda mfupi. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Agostino Olomi amethibitisha jeshi la polisi kuwashikilia na kuanza uchunguzi dhidi ya aliyekuwa katibu tawala huyo wa mkoa wa Kagera, aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba Kelvin Makonda, mhasibu wa mkoa huo Simba Ufoo Swai, pamoja na meneja wa benki ya CRDB mkoa wa Kagera Carlos Sendwa, ambaye ameunganishwa katika tuhuma za kufungua akaunti bandia ya kusaidia waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani humo.
Lakini baadaye ikathibitika kwamba hawa watuhumiwa wamefungua akaunti nyingine ambayo imekuwa inapokea fedha ambazo zilikuwa zinalenga kuwasaidia wale watu walioathirika na ile janga. Tulibaini kwamba yuko mtu mwingine ambaye amehusika katika kufungua hii akaunti. Uchunguzi ukatuelekeza kwamba huyu anaitwa Carlos Sendwa ambaye ni meneja wa tawi la CRDB hapa Bukoba.
Aidha, kamanda huyo wa polisi wa mkoa wa Kagera anasema uchunguzi wa suala hilo hautachukua muda mrefu kabla ya watuhumiwa hao kufunguliwa mashtaka.
Si tungependa mapema iwezekanavyo, kwa sababu hatupendi kukaa na hawa watu muda mrefu kwa ajili ya kuchelewesha uchunguzi, na ni uchunguzi ambao hauhitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo tunatarajia kukamilisha mapema ndani ya siku hizi chache ili tupeleke kwenye hatua nyingine.
Baadhi ya wananchi wameunga mkono hatua iliyochukuliwa na Rais John Pombe Magufuli ya kutengua nafasi ya katibu tawala huyo wa mkoa wa Kagera na kusema itaimarisha uadilifu na uwajibikaji mahala pa kazi miongoni mwa watendaji serikalini.
Tunalalamika kwamba hatujasaidiwa, kumbe kuna watu waliokuwa wamelenga kuzichukua ili sisi tusipate chochote, wakati watu wamejinyima huku kusudi watusaidie sisi, kumbe watu wanachukua hizo hela wanaweka mifukoni mwao. Kwa kweli hiyo sio tabia nzuri. Namshukuru sana Mheshimiwa Magufuli aliyewatoa, kwa sababu mimi naona hapa tulikofikia Magufuli, watu ambao sio waadilifu hapa hata watoa.
Ni maamuzi mazuri sana, na tena watu hawa ndio walikuwa wamesababisha wananchi waanze kuishambulia serikali kwa kuichukia pamoja na rais. Lakini kwa maamuzi haya nadhani kwamba kila mwananchi aliyokumbwa na hali hii sasa anafurahi sana na maamuzi haya, na amekuwa na imani kwamba sasa misaada inayotolewa na michango inayotolewa itawafikia walengwa kama ilivyokusudiwa.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.